Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, katika kipindi cha zaidi ya wiki tatu sasa, Watanzania katika kona mbalimbali, waliomo ndani ya nchi na waliomo nje ya nchi, walio na itikadi za siasa na wasio na itikadi za siasa, Watanzania wa umri, jinsia na imani mbalimbali, muda wa zaidi ya wiki tatu wamekuwa wakihoji na kupiga kelele kuhusiana na mkataba ambao ni mkataba naweza kusema wa Kimangungo au yule Chief Mangungo wa Msovero aliyetoa mkataba kwa Wajerumani wa kutawala nchi yetu. Wamekuwa wakipiga kelele, lakini baada ya waliohusika na mkataba huo au waliosababisha tukafikia kwenye mkataba huo kushindwa kushawishi Watanzania kwamba mkataba huo una manufaa gani kwa kuonyesha katika vifungu, kushindwa kuondoa wasiwasi na hofu ya walioyafanya, wameamua kutumia njia ambayo ni ya hatari na cheap na ya kijinga sana ya udini. Wametokea mashehe Waislamu wa ovyo, wa ovyo sana, wasiojali imani ya dini, ati kudai kwamba wanaopinga mkataba huo wana ajenda ya kidini, kwamba ati wanampinga Rais Samia Hassan Suluhu kwa sababu yeye ni Muislamu. Ndugu zangu, kabla ya kusema kwamba Rais Samia Hassan Suluhu alipoingia madarakani alikuwa ameungwa mkono na watu wote, na hata nikimnukuu mchungaji mmoja akisema, wallahi wewe ni chaguo la Mungu. Labda ni wahoji hawa wapumbavu, na kabla sijasema hayo niseme mimi binafsi ni Mkristo, lakini siwezi kabisa kukubaliana na hawa wanaoleta ajenda za udini, ambao hawana akili, ambao au wamehongwa au wanajipendekeza au mioyo yao imeoza kama mizoga ya nguruwe. Narudia tena, watu hawa wanaojifanya ni Waislamu wakishutumu watu ambao wanapinga mkataba wa bandari kwamba ati tunawakataa Waarabu kwa sababu ya dini yao, watu hawa ni wachafu kama mizoga ya nguruwe. Niweze kusema tena, mimi ni Mkristo, lakini kama Mwenyezi Mungu ataniondoa duniani leo nikaenda mbinguni, au niseme nikabahatika kwa neema kwenda mbinguni, halafu kufika huko nisimkute daktari wangu ambaye alipigania maisha yangu mpaka nikaweza kupewa liver transplant, daktari wangu ambaye sijawahi kuona mtu mwema kama huyo, daktari wangu ambaye sijawahi kumuona mtu mwenye roho ya Mungu kama huyo, daktari wangu ambaye ni Muislamu, Mohamed Shoriba, Muislamu kutoka Misri. Ingawa ni mkazi wa Marekani, lakini ni Muislamu kutoka Misri. Nawaambia rafiki zangu kila siku, kama siku nikipata neema ya kwenda mbinguni, nikauliza yuko wapi Mohamed Shoriba, nikaambiwa hayupo, basi nitasema nipelekeni mlikompeleka kama hakustahili kuja huko. Kwa hiyo ajenda ya Kiislamu, ajenda ya kusema kwamba watu wanapinga mkataba wa bandari kwa sababu ya dini, ni ajenda ya kipumbavu sana. Ni ajenda ya alichokipinga Mwalimu Nyerere kusema kwamba mijitu ya ovyo, mi mwanasiasa iliyofilisika ikikosa hoja inaingia kwenye ukabila au dini, inaingia kwenye ukabila au dini. Kama tunawapinga Waarabu kwa sababu ya dini yao au kwa sababu ya wao ni Waarabu, wakati Saddam Hussein alipopigana na Iran, Miaka ile ya mwishoni ya miaka ya 80 ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Maana wote ni Waislamu. Leo Saudi Arabia inavyotumia mabomu kutoka nchi za magharibi na ndege za ajabu kutoka nchi za magharibi kupiga mabomu nchi ya Yemen na kuua watu, wamama na watoto, ni kwa sababu ya udini gani? Maana Saudi Arabia na Yemen wote ni Waislamu. Aiweze kutueleza uhasama uliopo kati ya Saudi Arabia na Iran ni uhasama unaotokana na nini? Maana wote ni Waislamu. Aweze kutueleza mataifa ambayo, au kabla hata ya hapo, Saddam Hussein alipoenda kuiteka Kuwait na kuua watu wengi sana na kusababisha vita, alifanya hivyo kwa sababu gani? Maana wote ni Waislamu. Au aseme King Leopold wa pili aliposababisha masaka Kongo kwa sababu ya kulazimisha kuchukua madini, kwa sababu ya kulazimisha kuchukua mpira kwa kutumia nguvu kazi ya watu wasiolipwa wanaolazimishwa forced labor, na kuwakata mikono na kuwaua maelfu kwa maelfu, karibu watu milioni 20 ya Wakongo wameuawa katika kipindi chote cha utawala wa Belgium nchini Kongo. Walifanya hivyo kwa sababu ya dini gani? Maana Wakongo walikuwa wamekubali Kristo. Watueleze wakati wa Kenya Mau Mau walipokuwa wanapigania ardhi yao, Mau Mau walipokuwa wanapigania ardhi yao wakauawa na kuwa castrated, wakihasiwa na kuteswa na kufanyiwa mambo mengi mabaya na Waingereza. Walifanyiwa hivyo kwa udini gani? Maana Wakikuyu wa Kenya walikuwa ni Wakristo kama Waingereza. Hawa watu hawana aibu, hawa watu hawana akili, hawa watu hawana uzalendo, hawa watu hawaogopi hofu ya kuleta machafuko katika nchi kwa kufanya kiburi, kwa kuthamini hongo za kutoka UAE, United Arab Emirates, Dubai. Wako tayari kuleta hadaa, wako tayari kuvuruga amani na ustawi wa nchi, ati kwa kudai wanaopinga nchi yetu utaifa wake kuuzwa, kukabidhiwa kwa Mwarabu, kukabidhiwa kwa mgeni. Maana hata kama angekuwa ni wa Marekani tungepinga, maana hata kama angekuwa ni Wajerumani tungepinga. Ndio maana kuna ushahidi tosha, Wajerumani walipigwa katika vita vya Majimaji, hawakuwa Waarabu. Waingereza walipigwa Kenya na Mau Mau, hawakuwa Waarabu. Makaburu wamepigwa South Africa, hawakuwa Waarabu. Wareno wamepigwa Mozambiki, hawakuwa Waarabu. Wazambiki wazungu akina Ian Smith na wengineo walipingwa Zimbabwe, Namibia, hawakuwa Waarabu. Tunachokipigania ni sovereignty, ni utaifa, ni nguvu yetu, ni rasilimali zetu kama taifa. Acheni ujinga, shenzi sana, shenzi sana, shenzi sana, pumbavu. Iko mishehe mishenzi iliyoharibikiwa na akili kama mizoga ya nguruwe, ambayo inajali matumbo yao kuliko kujali imani za dini, inatoka na kutaka kuvuruga Watanzania kwa kudai ati Watanzania wanaohoji swala la bandari ni wanafanya hivyo kwa sababu ya udini. Watueleze kama Issa Shivji ni Mkristo au ni mpagani.
Na wengineo wengi wanaopinga kunajisiwa huku kwa sovereignty ya taifa letu na kukabidhiwa rasilimali muhimu sana, a strategic geographic location, a strategic geographic location, a strategic resource being handed over in the hands of foreigners, regardless of who they are. Every Tanzanian, without caring his tribe, his faith, his political inclination, has the duty to say no, no to this treason against our country.